E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, comment za waja zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Tiffah Dangote kupitia page yake ya Instagram baada ya Zari Boss Lady bwana kuwa ameposti video ambayo inamuonesha akiwa anamlisha mdogo wake ambaye ni NJ wakiwa kwenye private jet, na watu wengi by the way wamependa jinsi ambavyo Zari Boss Lady anazidi kuonesha ukaribu hata Tiffah akija kukua manake anaona hata kwenye page yake kuna ndugu zake wako mle, sio tu Nillan bali pia na NJ yuko mle, unaona bwana. So Zari anafanya kitu cha msingi sana, watu wengi wanamsifia Zari Boss Lady, na hapa bwana amepost hiyo video
Tiffah is taking care of his young brother. Tiffah, she's so kind.
alafu nakuja na kuandika ni kama Tiffah anamwambia sasa NJ kwamba bwana, inapaswa kula. Anasema kwamba if you don't eat I will send you to the naughty corner, that is if there is one on this jet. Akamtagi pale Nasibu Junior. So hapo unaweza kuona upendo, Zari Boss Lady anaunganisha familia, na ndio maana hata juzi naweza kukuletea hapa story nikakwambia kwamba bwana Zari Boss Lady amedai ameongea kupitia interview kwamba hana shida na Tanasha Donna Oketch na wanaongea, hana shida na Zuchu na wanaongea. Unaona bwana. So yeah, vitu kama hivyo ni safi safi. Yakaja akasema kwamba oh, anasemaje? Yani Diamond Platnumz hapo kaongea boko jamani. Tiffah is taking care of his young brother. Yakaja akasema yani nimesikiliza nikamkumbuka mwalimu wangu wa primary alivyokuwa ananichapa kisa hii kitu. Yakaja akasema kwamba hongera sana Zari Boss Lady, kiukweli una pure heart. Anasema kwamba umekuza mtoto wako katika malezi mazuri with good personality, principles and love. Naona bwana. Yakaja akasema pia kwamba anasema his and her sound the same. Kama una pesa punguzeni makasiriko la maneno kwa tajiri yetu. So huyu hapa anasema kwamba eti his and her sound the same kama una pesa, lakini kama ni masikini basi utajua kuzitofautisha. Yeye akaja akasema kwamba dada yake na Baba Levo huyo. Yeye akaja akasema pia kwamba Zari Boss Lady na Tanasha Donna Oketch jamani, wanachati madai yao. Naona bwana kwamba kwa madai yao ni wanachat. Yeye akaja akasema kwamba hasa wewe upendi wale sio kama nyie wanawake wa Buza kwa Mpalange. Yeye akaja akasema sasa Buza sasa anasema kwamba sawa wabuza mwenzangu. Mambo vipi? Anasema kwamba oh, nakuona kabisa wewe ni wa kwa Mpalange. Akaja akasema kwamba mimi naanzaje kukaa kwenye laana kule? Wanakaa wajalana kama wewe na wenye mizimu ya uzinzi. Jamani, watu wa Dar es Salaam bwana. Haya. Yakaja akasema well done and congratulations Zari Boss Lady, you have done so well. Anasema kwamba bless you Tanasha Donna Oketch, I love you. Yakaja akasema pia kwamba oh, anasema kwamba T ana pray rule ya a big sister very well. Yakaja akasema kwamba Diamond Platnumz kiukweli anafanana sana na Tiffah. Japo ndo hivyo yeye hajui kuzungumza Kiingereza vizuri. Yakaja akasema wow, raha ya wijukuu, alafu Tiffah anaonekana na upendo sana kama wa babake Diamond Platnumz, Mama Dangote mpaka raha. Zari Boss Lady anajua kulea bwana. Watoto wa Zari Boss Lady na mtoto wa Tanasha Donna Oketch. Alafu Tanasha ni mpole, hana makuu, dada wa watu. Hamisa Mobetto, tafuta baba wa mtoto wako. Unamtesa mwanao bwana. Ona hawa malaika wanavyopendana mpaka raha. Naona bwana. So huyu hapa ameweza kumchana Hamisa Mobetto bwana kwamba Hamisa tafuta na umuoneshe mtoto baba wake, ili na yeye bwana apate upendo kama ambao wanapata kina Tiffah na Nillan na NJ. Yakaja akasema kwamba umeanza vizuri lakini mwisho umebugi.
Kwamba umeanza vizuri mwisho ukadunga msumari. Yakaja akasema haki Tanasha na Zari jamani, wanajua kunifurahisha. Yakaja akasema imekuwa sasa hivi ni timu kubwa, kwa sababu kwamba stop kuangalia jamani kuhusiana na grammatic mistakes. Yakaja akasema kwamba big sister duties, anasema kwamba good job Tiffah, mama yako amekukuza vizuri. Yakaja akasema kwamba naomba Mungu jamani anipe mtoto kama Nillan, hanaga shida kabisa. Huyo akaja akasema kwamba always minding his own business. Yakaja akasema Zari raised a queen, mashallah. Yakaja akasema kwamba I wish kama wangelikuwa wanaishi pamoja jamani, ingelikuwa ni very very beautiful family. Tanasha Donna Oketch and Zari Boss Lady anasema kwamba hebu jamani, wafanyeni hawa watoto waje waishi pamoja. Yakaja akasema kwamba we love to see this, kwamba tunapenda sana kuona hiki. Anasema kwamba hawa watoto wawili wakiwa wanajipenda sana, kwa sababu kwamba Zari na Tanasha chatting on comments. Yakaja akasema kwamba dada T na kaka yake Junior, anasema kwamba mambo ni safi safi, kwa sababu kwamba mshaambiwa mwamtezea Zari, wenyewe hawapendani pwi, sijui maana gani huyu. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema Tiffah she is so kind. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba Tiffah the caring big sister. Anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba Tiffah kiukweli uko katika majukumu yako as a big sister. Watu hapa naona wanamsifia sana Tiffah, jinsi ambavyo Tiffah anamkea NJ, kwa sababu kwamba kiukweli hii ndo video ambayo imefanya moyo wangu ujisikie amani na vizuri sana. Sema kwamba katika video zote nilizoziona kwenye internet ni hii. Anasema kwamba Tiffah Dangote, you are so kind baby. Anasema just like your mama, lots of love. Yakaja akasema kwamba this is pure love, kwa sababu kwamba she is very responsible. Yakaja akasema kwamba what we call grand sister. Yakaja akasema kwamba Zari na Tanasha Donna Oketch jamani ni wanachat, kwa sababu kwamba dada mkubwa katika majukumu yake ya kuhakikisha kwamba mdogo wake anakula vizuri.